Nataka nitembee na watu wa TBA popote.
Sawa.
Yes, mnafanya kazi kila jengo.
Ndio.
Sasa wote mmeenda huko alafu hakuna mtu. Mpaka niwasubiri mimi nisimame kufanya kazi mpaka nyie mje.
Samahani sana.
Haya, niambie certificate ya mkandarasi huyu ambaye haijalipwa ina wiki imekwama kwako. Unaikumbuka?
Certificate yake ilifika jana jioni.
Jana jioni.
Alileta yeye mwenyewe jana.
Jana jioni ilitokea ofisini kwenu mjini. Mimi nilipeleka tarehe 13.
Toka tarehe ngapi?
Toka tarehe 13, Mheshimiwa Waziri.
Toka tarehe 13 ampeleka TBA. Anaipokea huko TBA ni nani? Na hiyo certificate ina process gani ile karatasi ili iandikiwe mlipe? Na tulisema TBA muhamia wapi?
Tuhamie huko site.
Si mko hapa site?
Site tuko site.
Toka tarehe 13 karatasi mnayo?
Tulipata jana, nafikiri kilichofanyika labda walipeleka kule na mjini. Kwa hiyo sisi lakini tumepata jana. Alileta ofisini.
Wao TBA, nimesema TBA mkae hapa. Kama walijua shughuli hizo ni za hapa, watakiwa wao respond kuleta hapa. Kwa nini TBA mmechelewesha certificate?
Naomba ajibu kiwezi.
Jana hiyo certificate ilikuja pale, huyu mama alikuja na akawa ameomba tumfanyie favor certificate itoke haraka.
Ndio.
Na jana hiyo hiyo alipoleta certificate yake nikawa nataka nifanyie valuation, lakini kwa nilipokuwa napitia mkataba pia ukuwepo, kwa sababu kawaida tunapofanya malipo lazima
kutoka tarehe 13
tumepokea jana. Huyu mama ni shahidi, kaja jana.
Yeye ametoa amepeleka TBA kwenye mamlaka yenu tarehe 13. Mimi sijui kwa mnavyokabidhiana karatasi. Najua TBA mmepokea tarehe 13. Kwa nini mnachelewesha fedha za kumlipa mkandarasi? Sasa anajibu, wewe umepata jana, wewe unataka aliyepokea tarehe 13.
Mheshimiwa, naomba nipate. Kwa sababu sisi tuko huku, nafikiri barua ilipelekwa kule.
Mpigie simu nijue nani amechelewesha certificate. Nataka kujua nani amechelewesha certificate na nini wajibu wa TBA kuhamia hapa. Certificate kwa nini mpeleke kule mjini wakati TBA mko hapa? Unadhani kwa nini tulisema TBA mkae hapa? Ili mrahisishe mawasiliano haya kwa haraka. Certificate haitakiwa kwenda mjini, itakuwa ifike ofisini kwenu. Nyie kama mnahitaji consultation, unakimbiza kwenda ku approve kule, mnarudi na nyie mnapeleka wizarani ili wizara zilipe. Mkandarasi amekwama, vibarua wanamdai, kazi atakiwa ikamilike tarehe 30, TBA mmekaa na makaratasi. Kwa nini?
Mheshimiwa, tumeshawaambia wakandarasi wote correspondence walete huko. Madai na kila kitu, lakini hili
Sasa kwa nini wale wanao approve toka tarehe 13 wanawaletea jana? 13, 14, 15, 16, leo 17, wameleta 16 jana. Kwa nini? Siku zote zote tano. Karatasi ya mtu ya kazi na kazi siku tano.
Mheshimiwa,
Haya ndio ambayo tunalalamikiwa na wananchi vijijini kwamba wanapoandikia barua kuandikia ofisi za serikali, ofisi za serikali hazijibu. Sasa kama leo kazi muhimu hii iliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais anasimamia Waziri Mkuu, mnachelewesha siku tano, mwananchi wa kawaida nini maana ya kuwaleta hapa? Kimbiza certificate itoke leo. Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri yupo, huyu mkandarasi alipwe haraka. Tumeona wakandarasi wengi wamebadilika, wanafanya kazi yao vizuri, lakini bado kuna ufuatiliaji wa miradi ya Mzinga ili kazi ile kama alivyoahidi yeye mwenyewe na maboresho ambayo amesema atayafanya basi kamilike katika kipindi kifupi kinachotakiwa kukamilike. Kwa hiyo TBA na wewe msimamizi mkuu na wale site engineers, kupitia vikao vyenu vya mara kwa mara, endeleeni kutoa msukumo kwenye miradi ambayo inachelewa ili iweze kukamilika. Endeleeni kuhamasisha site engineers wagawe vizuri kazi zao, zile ambazo hazina masharti sana zifanye, kutindua ukuta, kuweka mabomba, kazi zifanye, zina masharti. Mabomba yote ya CICT, lakini pia ya umeme yote yawekwe, lakini pia waanze kuweka pia mabomba ya maji taka na maji safi ili yaweze kuunganishwa na mtandao ambao nimeuona. Kwa hiyo maelekezo yale yote yafanyiwe kazi. La pili, tumekuja kwenye tenki ambalo kwa asilimia kubwa limekamilika. Kazi iliyobaki sasa ni kukausha kausha yale maeneo yanayotakiwa kukauka na kuunganisha haya mabomba ili tulete maji. Na nafurahi kumsikia mkurugenzi hapa akisema kwamba by tarehe 31 ofisi zetu zitakuwa zina maji kutoka hapa. Mradi huu ni mkubwa na una matarajio makubwa.
Na eneo hili linahitaji maji mengi na maji tutayapata hapa. Lakini nimefarijika kupata taarifa ya TANROADS wanavyoimarisha barabara. Nimefarijika kupata taarifa ya shirika la umeme linavyosambaza umeme na huduma nyingine muhimu ambazo zinasambazwa eneo hili na ambazo ziko katika hali nzuri. Kwa hiyo na wao wasimamiwe, tuhakikishe kwamba barabara zote zinapitika. Kipindi kinachokuja cha mwezi wa Februari ni kipindi cha mvua nyingi, barabara zetu za udongo, kwa hiyo zitengenezwe kwa ubora utakaokuwa unapitika wakati wote kwa sasa. Na nimeambiwa baadaye kuna mpango wa lami, basi wataona ni wakati gani lami itakuwa kuwekwa, lakini tuanze tuimarishe hizo barabara zipitike na wajenzi, zipitike na sisi tunakuja kukagua, lakini pia hata mawaziri wanapoanza kazi pia ziweze kupitika kwa urahisi zaidi. Kwa hilo lizingatiwe.